Kilema,
Mtu yote ambaye ako na kilema, Biblia inasemaje?
yaani kama ni kiwete, kipofu, kiziwi,
Kipofu, ukiwa kiziwi, Biblia inakwambia aje?
asikaribie
Usijaribu kukaribia nini?
kusongeza chakula cha Mungu kwake.
Wakati wa Yesu ulimwengu ni watu, ndio unaona amegeneralize kama Kenya vile ni ulimwengu.
Asijaribu kukaribia chakula cha Mungu.
Wakati wa Yesu pale Yerusalemu ulimwengu ulikuwa unaishi. Huu ulimwengu wote wa Yerusalemu ulikwenda nyuma ya Yesu kumfuata. Tuulize Biblia, huu ulimwengu wa Yerusalemu Waarabu walikuwa ndani, sisi tulikuwa ndani, ama ilikuwa na kabila ngapi? Matendo 2 anzie, nipigie aya 5. Soma hiyo inasemaje?
Matendo 2 aya 5.
Safi.
Aya sadakta inasema, na waliokuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Kulikuwako Yerusalemu. Subiri, Wayahudi walikuwa wanaishi Yerusalemu. Wa pili waliishi Yerusalemu.
watu wataua, watu wa kila taifa nchini ya mbingu.
Oh, kumbe Yerusalemu waliofuata Yesu kulikuwa na watu wa kila kabila, taifa zote zilikuwa Yerusalemu. Tuulize Biblia, Waarabu walikuwa ndani. Teremka chini mstari wa 10 na 11.
10 na 11 inasema, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya
Safi. Wakamfuata Yesu. Oh, kumbe mpaka hapa Misri hapa walifuata Yesu. Twende We Kirene,
na Kirene, na wageni watokao Rumi,
wageni watokao Rumi wakafuata Yesu.
Wayahudi na waongofu,
Wayahudi, kumbe si Wayahudi peke yake, kulikuwa na Wayahudi na waongofu. Maliza.
Wakirente na Waarabu.
Wakirete. Oh, mpaka Waarabu wakafuata Yesu. Barikiwa sana. Nyinyi mnafanya nini? Mnachelewa ndugu zangu, acheni ujanja. Waarabu wakati ule walifuata Yesu. Fuateni Yesu, acheni ujanja. Kwa kila kabila inafaa afuate nani? Bwana Yesu. Tunarudi kwa madhambi. Hey. Akaja akasema hivi, ametoa andiko zuri, ametoa Ayubu 25:4 inasema, awezaje kuwa safi mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke? Hiyo ni swali, sio jibu. Tuelewe, that's a question, kuna question mark. Unawezaje kuwa safi? Tuende kwa Yesu. Yesu alizaliwa na mwanamke akiwa msafi au mchafu? Luka 1:35. Soma na hiyo.
Luka 1.
Hey, 35.
Haya, Luka ni 1:35.
Leo mna kazi, hata ikiwezekana mweke taa mpaka saa 6 usiku niko maandiko siishii hata twende mpaka asubuhi. Mimi sifilisiki, twende. Soma mwalimu.
Haya, inasema hivi 1:35 inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Malaika aliambia Mariamu, safi kama safi.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Mwana. Basi Biblia imesema Yesu akizaliwa si kama sisi, yeye ni mtakatifu. Ndio unaona kuna Qur'ani nyingine ziko kwa bagi yangu pale. Yesu akizaliwa shetani alijaribu kugusa lakini akashindwa, alikuta pazia. Waislamu mnajua vizuri sana. Kwa Biblia Yesu mtakatifu, Qur'ani je inasemaje? Rudia 19:19 alafu nimtende kwa Muhammad twende.
Inasema 19:19 inasema, malaika akasema, hakika nitakupa mwana.
Hey. Hey. Ah, soma vizuri.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Hey. Hey. Ili imekauka. Qur'ani imekubali Yesu ni mtakatifu, hata ukipinga utakuwa unapinga Qur'ani, sio mimi. Biblia ikasema Yesu mtakatifu, lakini ikakataa Muhammad si mtakatifu, sio mimi, kitabu chako. Sawa eh? Hiyo nafikiri imekauka, umeelewa. Tunarudi sehemu nyingine ya pili, sawa eh? Akadai Muhammad ana mamlaka, uongo. Rudia Qur'ani 59 aya 6, haikusema hivyo. Imesema Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka wale mitume anataka. Ni kama rais anapeana pesa kwa ile kaunti anapenda, kama katiba itamruhusu. Sawa eh? Kwa ile hapendi hapeani. Ha, soma hiyo andiko sana, sikiliza habari.
Haya, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema, na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwao, hamkuyaendesha mbio farasi wala ngamia,
Safi. Twende kwenye point nam.
hamkuyataabikia, lakini Mwenyezi Mungu
Sikiliza point. Lakini Mwenyezi Mungu
huwapa mamlaka mitume yake
huwapa mamlaka mitume yake.
juu ya wote awatakao.
Oh, wala nataka ndiye anawapatia. Ukija toa wapi? Mungu alitaka Muhammad akampa, toa. Utoe leo nivae kanzu kubwa kuliko yako, toa. Hakuna. Kwa Mungu peana kwa yule anataka. Ni wapi alimpenda akampa? Maana siona mahali amempenda. Kwa nini? Hebu nipatie msomaji. Mathayo 9:27 soma.
Mathayo 9.
Mathayo ni 9 27.
27, soma na hiyo. Kumbe ni maana mnakuja kuchelewa saa 11 na mlikuwa tu mmekaa pale mnakunywa chai. Oh, sasa hakuna shida, twende.
Inasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Mlijua kazi ipo, twende. Hey, wakisemaje?
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu waliomwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba anaweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowaguza macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate kuona.
Maliza.
Macho yao yakafumbuka.
Alafu
Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mmoja wenu asijue.
Subiri. Kumbe Yesu alikuwa anapita pita kando, akaona vipofu wawili, akagusa macho yao wakapona. Twende kwa Muhammad. Qur'ani 80 aya ya kwanza, nikimalizia na mwenyekiti asimama, twende hiyo, malizia na hiyo. Subiri kidogo tusiwe na wasiwasi.
81.
Soma namalizia na hiyo.
Aya 81 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi. Aya, kimbiza mkono.
Alikuja mtume paji
Muhammad alikunja paji, paji ni alikunja paji Kwa nini?
na akageuza uso. Inasema kwa sababu alimjia kipofu.
Unaona, kipofu akienda kwa Yesu anaponywa. Akienda kwa Muhammad, Muhammad anakunja uso haponyi. Kwa nini? Sio kazi yake. Mwenyekiti, muda umeisha. Haya. Njooni tuwabatize bwana. Sisi Wakristo tunawapenda. Njooni tuwabatize. Hii janja janja acheni nayo.
Haya, asante. Amesema vizuri sana, sio kazi yake. Kazi ya Yesu alitumwa kwa ajili ya kuponya watu. Muhammad kazi yake sio hiyo. Hata Musa kazi yake sio hiyo. Sio kazi yake. Muhammad hafanyi kazi sio yake. Ndio maana hata Yesu hafanyi kazi sio yake. Hawezi kuombea ulimwengu mzima, anakaa na Waisraeli tu. Sio kazi yake, rafiki yangu, kwa dakika 10 karibu. Yaani sisi jambo la kweli hatukatai. Mtume Muhammad alikuwa akushiki eti anakufanyia hivi unapona? Hiyo hakuna. Hata Musa hakufanya hivyo, hata Ibrahimu. Kila nabii ana utaratibu wake. Aya, tunarudi inshallah uko kwa Yesu miaka 20 na nywele jamii. Aya.
Kidogo mwenyekiti, shukran kwa muda na nimefurahia kukaa hapo dakika 10 kusikiza mafundisho ya mwalimu. Nimependa sana vile ambavyo amekuja mara ya pili. Nilivyokuja mara ya kwanza nikasema kweli Bwana Yesu ametueleza kuwa ufalme utatolewa, mwalimu akakubali. Huko hajaenda kabisa. Amejua kweli kuna ufalme wa Mungu utatolewa. Hajagusa. Nimekuja hapa nikaelezea Yesu alikuwa amepewa wanafunzi wake amri, akawaambia msiende katika mji huu na mji huu. Akaniambia wewe ulikuwa hujui kuna wanafunzi wengine wametumwa Siaya. Sasa nikaona mwalimu kumbe anaanza kutoa elimu mpya. Alipokuwa anaenda kutoa andiko nikashangaa anatoa Luka 10:2. Anajaribu kutumia ujanja. Jamani bwana Onyango, sasa unaleta ujanja, wacha nikuumbue. Hebu rudia andiko zake sasa, tunaenda taratibu. Ujanja hapa ndo sisi ndo shule sasa. Hiyo kitabu unasoma tuliandika sisi. Twende 10:2.
Akawaambia mavuno ni mengi.
10 anza moja, ilikuwa ni 10:1.
Basi baada ya hayo.
Basi baada ya, sikizeni vizuri wa Kristo hapa hivi, mtu asiwadanganye. Ehe.
Bwana aliweka na wengine 70.
Bwana Yesu aliweka na wengine 70 kwa ajili ya kazi maalum. Kazi gani?
Akawatuma wawili wawili.
Akawatuma hawa 70 wawili wawili. Lakini sikizeni vizuri, wapi?
Wamtangulie.
Wamtangulie kila mji na kila mahali
kila mji, na kila mahali, alipokusudia kwenda mwenyewe.
Hakuja tuonyeshe wapi Yesu alikusudia kuja Siaya. Ni sehemu aliyokusudia mwenyewe kwenda. Wewe kuwa muongo kwa nini? Yesu aliweka kwa sehemu ambayo anakusudia kama ni Galilaya, na tena akasema vizuri, Yesu alichagua bunge kila mahali. Ni kwenda kwa hao mabunge na majimbo, sio kuja huku kutumia maneno ya ukweli mchungaji. Ya pili akajaribu ujanja wa pili akasema, unajua Biblia ikisema ulimwengu wakati wa Israeli inakusudiwa ulimwengu wa nini? Wanaingia Waarabu na wote. Yaani badala ya toa andiko ambayo iko clear, akatoa andiko ambayo inasema ndani ya Yerusalemu zamani walikuwa wanaishi Waarabu, Waajemi, wa Misri. Sasa watu kuishi inamaanisha huko ndo ulimwengu? Hapana mchungaji, tumia maneno na uweke kwa ukweli. Hiyo inasema wenye kuishi. Njoo hapa andiko moja tu tutolee inayosema Yerusalemu ndio ulimwengu mzima. Hakuna. Kitabu ni cha Yeremia 25:17 imeweka wazi mataifa.
Yeremia
Ukisikia Yesu ametumwa kwa mataifa yote, ama anasema nimepewa mamlaka, enendeni kwa mataifa yote mkawafanya wanafunzi, Yesu anakusudia nini? Twende 17.
25:17 inasema hivi mwalimu, ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote
Naam, ndipo nikakipokea nini? Ili nikawanywesha mataifa yote. Biblia ikisema mataifa yote inakusudia nini?
ambayo Bwana alinipeleka kwao, yaani Yerusalemu
Ambayo yani kwanza ni Yerusalemu
na miji ya Yuda na wafalme wake.
na miji ya Yuda. Bas, hii ndio Yerusalemu, hii ndio maana ya ulimwengu. Ukisikia Yesu anasema nimetuma ulimwengu, nimetuma ulimwengu, anakusudia nimetuma kwa mataifa, anakusudia Yerusalemu na miji yake. Ndio maana yeye hana maombi ya kuwaombea nyinyi, maombi yake ni hao tu. Na mwalimu ni vizuri amekubali viti ni 12. Alipokuja hapa akaleta tu ile ngonjera zake za juu juu, anatoa mambo mapya. Tunaenda huko huko kwa mamlaka ambayo unataka kumpatia. Rudi hapo, ilikuwa ngapi? Kwenye ufalme 23, 25, 17, samani Mathayo
Mathayo 20 na ngapi?
23, 23 ama ilikuwa 19 27.
19:27.
Hii haijapingika.
Inasema hivi, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Inasemaje? Akamwambia nini? Nilikuwa nataka maombi wewe 17:9, samahani.
17:9
Hii amekubali. Hii nimetoa mara ya kwanza akasema sadakta mwalimu. Yesu anipatie mimi uzima, anawapatia wana 12 na viti ni ajagusa kabisa.
Yohana, sio?
Ameenda kwingine huku akizunga zunga. Mjanja huyu, twende.
Yohana 17:9.
17:9. Hiyo dua Bwana Yesu inaenda wapi?
Inasema hivi mwalimu, 17:9, kitabu cha Yohana, mimi nawaombea hao,
Naam. Safi. Yesu anasema mimi nawaombea hawa tu ambao wamenipewa wana wa Israeli. Siombei?
siombee ulimwengu,
Aombei ulimwengu. Wewe acha kuja kumfiksi umweke hapa, bali hao ulionipa.
bali hao ulionipa.
Anasema Muhammad bwana alikujiwa na kipofu akamrudisha. Wewe unajua kipofu alikuja kwa Muhammad si kwa sababu alikuwa anataka kuponywa, hapana, yeye alikuwa anataka kujifundisha. Lakini kuna watu ambao kwamba hawataki kujifundisha na hawataki kuponywa, watu ambao kwamba wanataka kuabudu, wanataka kupata chakula cha Mungu, ndio maana wanakatazwa ndani ya 16:21 Wafalme.
Wafalme wa kwanza, Walawi 19:21.
Ni Wafalme Walawi. 16:21. Tena hapa hivi si kwamba Mtume Muhammad alimfukuza akaambia ondoka, unaachia andiko mbona katikati? La'allahu alla yazakka. Alikuwa anashughulika kuambia wale ambao kwamba ni matajiri na wale viongozi ambao kwamba alikuwa anashughulika nao. Yule kipofu alikuwa ameingililia katikati tu. Akawaambia subiri mimi nimalize kwa sababu niko kuzungumza na wao alafu nikuzungumzishe. Na hiyo pia bado Mwenyezi Mungu akampatia ile kumwonyesha rehema yake kwamba wewe umetumwa kwa wote, unashughulika na huyu na huyu, lakini kuna wengine hapa wanaambiwa hapana, mtu akiwa na kasoro hata kidogo hawahusu, hata sijui mbona saizi hamwatoi. Twende
19
16
au 16:21.
21 16 16 21.
Aya 16:21 Walawi.
Naam.
Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule.
Na Haruni 21:16.
21:16. Aya 21:16.
Alafu wanasema ati utukufu. Turudi hapo kwa utukufu.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia nini?
na kumwambia, nena na Haruni huwa umwambie,
Nena na Haruni umwambie mtu yoyote, kama we ni Mkristo, sikia Biblia inasema Mkristo ukiwa aina gani?
mtu yeyote
Unafuata Biblia.
kizazi chako wewe,
Kama ni kizazi cha Haruni ama mwenye kufuata hiyo mafundisho ya Haruni afanye nini?
katika vizazi vyao,
Katika vizazi vyao mtu yote ambaye ako na kilema, Biblia inasemaje?
aliye na kilema, yani kama ni kiwete, kipofu, kiziwi,
Kipofu. Ukiwa kiziwi, Biblia inakwambia aje?
asikaribie
Usijaribu kukaribia nini?
kusongeza chakula cha Mungu kwake.
Asijaribu kukaribia chakula cha Mungu. Na Yesu alijua hapa hivi kuna kitu imekosekana ambayo inaitwa rehma. 12:7. Yesu aliitafuta sana.
Twende.
Lakini kama mngelijua maneno haya,
Lakini Yesu anakuambia wewe Onyango, kama ungejua maneno haya maana yake.
nataka rehema,
Yeye anataka rehma,
wala sio sadaka.
Hataki hizi sadaka ambayo nyinyi mnakusanya kutoka kwa wafuasi.
Toa ndugu, toa dada, kile ulicho nacho.
Kutoa dada ule ulichona Mungu
Mungu hataki not shilingi, anataka not.
anataka. Hii mambo yote unaona, Yesu anasema sitaki mimi, mimi nataka rehma. Rehma inapatikana wapi? Twende vitu 21.
Inasema 21 ngapi? 107.
107. Yeye anasema nini? Wala jaribu nasi asante, ila
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ewe Nabii Muhammad ila uwe rehema, rehema kwa walimwengu wote,
sallallahu alaihi wasallam. Kwa nani? Hapa labda mtoe Siaya mseme Siaya iko kwa ulimwengu, ama mtoe Kenya mseme Kenya iko kwa ulimwengu. Lakini kama mko kwa ulimwengu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, inawahusu mpende msipende, ni mtukufu ni mtakatifu.
ila rahmatan lil alamin.
Qur'an imesema. Kwa nini Qur'an imesema Yesu ni mtakatifu? Kwa sababu alikuwa Muislamu. 63:8 kitabu ni cha Qur'ani. Twende vitu.
63:8.
Sisi hatuna shida nayo, ndio maana Qur'ani ndio imesema. Kama ingekuwa Biblia ama kitabu kingine tungeshangaa. Kama ni Qur'ani, sawa, kwa sababu sisi ndo tunamjua sana Yesu, sisi ndo tunampenda sana, sisi ndo tunajua hata wazazi wa Mariamu. Nyinyi hata mjui babu yake Yesu anaitwa nani? Mnasema tu tunampenda Yesu, mnampenda kwa mdomo, lakini mioyo yenu iko mbali sana. Twende vitu iseme
63:8 Wanasema tukirudi Madina, mwenye utukufu atamtukuza mnyonge.
shuka haraka haraka, naam. Safi.
Yani hilo kubwa lao
Utukufu hasa, nataka hapo twende, endelea hilo kubwa lao.
na utukufu hasa ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na Waislamu.
Na utukufu hasa na nani? Anza kwanza, Mwenyezi Mungu na nani?
Mwenyezi Mungu na mtume wake na Waislamu.
Na sallallahu alaihi wasallam na nani? Kumbe pia sisi ni watakatifu bwana. Wewe unataka kutunyang'anya kwa nini? Unajua zamani wakati wa Moi tulikuwa tunasema mtukufu rais. Kidogo tu tumsilimishe. Ni vile tu yake ilikuwa ya dhulma, hii ndio ya haki sasa, utakatifu. Kwa hivyo nadhani ya pili pia ukija kwa upande wa maswali utaleta ujanja ujanja. Ukileta ujanja mimi nimekaa hapo tu na kusikiza ujue. Haya, asante.
Aya, imefika muda wa uliza ujibiwe. Ni muda wa maswali na majibu sasa hivi, na kwa sababu walimu wamefundisha, pengine watu wa nje wana maswali. Ama unaonaje Bwana Onyango? Au tuulizane walimu kwa walimu, au tuwape na wao nafasi wakauliza swali kwenye mada?
Nafikiri walimu watauliza swali moja kwanza, alafu watakuja baadaye, maana najua mengi ya nje huwa yanatoka nje ya mada.
Ndio.
Kawaida unajua.
Kwa hivyo walimu ndo wanauliza swali kwanza, alafu tunaingia. Nani anaanza swali?
Waislamu ndio wanaanza.
Waislamu ndo wanaanza swali. Haya. Yaani sisi tunakubali kile unachokisema, wala hatuna shida na wewe. Maya, njoo kwa dakika 2, kuuliza dakika 2, kujibu dakika 5. Alafu anarudi dakika 3 kusawazisha. Karibu mwalimu.
Haya, sawa sawa. Nimeambiwa nina dakika 2 eh? Swali langu litakuwa rahisi tu na direct to the point. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kuwapatia Israeli mwokozi. Na kweli amemtaja mpaka kwa jina, nilimwahidi. Mungu aliwaletea mwokozi Israeli kama alivyoahidi. Je, ahadi hii ilitimia ama haikutimia? Asante. Yeah. Bado kuna dakika sio? Acha kidogo basi. Ni pambe pambe, sina dakika. Ananiambia nina dakika moja, kwa hivyo acha hata siulizi, siongezi andiko. Taniongezea kwa ile nyingine. Sawa. Kwa hivyo hii ahadi ya kuletewa mwokozi wa Israeli si ati alitumwa Israeli baada ya hapo. Ahadi ni ya Waisraeli, si ahadi ni ya Waisraeli kisha ulimwengu. Mnielewe vizuri, andiko limesema aliwaletea Waisraeli mwokozi kama alivyoahidi, na Israeli ni taifa. Kwa hivyo ukiniambia aliahidiwa Israeli walikuwa ni ahadi yao ni ya hafu, yani walipatiwa ahadi nusu, alafu nusu nyingine wakapewa ulimwengu. Kwa hivyo je, hii ahadi ilitimia na walipata mwokozi wao?
Alafu ulimwengu tutakuwa jua mambo yao.
Haya, nafikiri umesikia swali iko direct. Usianze kujibu mambo yako. Umeulizwa hii ahadi aliyoweka Mungu ya kusema kwamba Yesu kwa wana wa Israeli ilitimia au ilihaijakiwa juu kwa juu ikapelekwa Somalia?
Hakuna swali hapo. Hiyo ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Mimi sioni swali hapo mwalimu. Kwanza kijana anauliza swali. Hii ahadi ya Mungu ilitimia. Hakuna siku ahadi ya Mungu huwa haitimii. Ila tatizo ni kwamba hujaelewa ahadi za Mungu zilikuwa ni ngapi. Hapo ndio kuna shida. Yeye anaelewa ahadi ya Mungu ilikuwa ni moja, ndio ameona. Sasa wacha nikuonyeshe zilikuwa mbili na zote zimetimia. Mwalimu, Mika 5 aya ya 2. Twende huko.
Mika 5 aya ya 2.
2 1 2 2.
Mika 5:2.
Hata beti limefilisika.
Mika 5:2 nasema hivi.
9 naam.
5:2. Bali wewe Bethlehemu Efrata.
Sikilizeni ahadi ya kwanza, Bethlehemu Efrata.
Uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda.
Safi.
Kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Hiyo ni ahadi ya kwanza katika utabiri wa Mika ambayo ilitimia. Teremka kidogo.
Ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu.
Hiyo ni ya kwanza. Piga mstari wa 4, kuna ahadi ya pili.
Mstari wa 4, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake.
Safi.
Na inasema
nao watakaa.
Maana
sasa
atakuwa mkuu.
Atakuwa mkuu Hata miisho ya dunia.
hata miisho ya dunia.
Oh, kumbe ahadi ni mbili. Ahadi ya kwanza anamtuma awe mkuu katika Israeli. Ahadi ya pili anaondoka na kuwa mkuu hata miisho ya dunia. Swali lako limekufa kifo cha mende. Uliza maswali magumu ukiniona hapa kijana. Hakuna swali hapo. Tunarudi mwalimu kwa sehemu yake. Amekuja kutoa andiko la Yeremia 25. Hapo ndio nakumalizia leo. Yeremia 25:17 akasema mataifa ya Israeli ni gani? Akasoma mbili. Na zimejaa hapo chini. Enda ujisomee nyumbani. Unajua Biblia na context yake. Unaangalia juu, unaona inafundisha. Soma andiko, twende.
Yeremia.
Ametoa andiko zuri kijana, twende
Yeremia 25 17.
17 amesoma. Sikiliza aliyosoma hii.
Inasema hivi 17, ndipo nikakipokea kile kikombe kile mikononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa ambao Bwana alimpeleka kwao.
halafu Twende.
Yani Yerusalemu na miji ya Yuda.
Basi akaachia hapo. Akasema hii ndio mataifa, Yerusalemu na miji ya Yuda. Unaona vile ni mwerevu eh? Ateremka 24. Na yeye ndio mjanja, alafu anasimamia ujanja. Sikiliza andiko twende Hapo hapo chini.
Niende 24. Inasema hivi 24. Na wafalme wote Wa Arabuni.
wa wapi? Mbona hukusoma hiyo? Sinyi mko, mbona hujasoma hiyo? Wanaona vile ni werevu. Kwa hiyo wanajua hapo chini mpaka Waarabu wako ndani. Haya mataifa yote Waarabu hawajaachwa nje kabisa. Wako. Alitoa andiko Yesu anasema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nao utapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Hiyo taifa sio Arabuni, hapana. Hiyo ulipiga kiraka. Taifa ni gani? Petro wa kwanza 2:9. Soma na hiyo.
Petro wa kwanza 2:9.
2:9 ndio nimeua vogo.
Petro wa kwanza 2:9.
2:9. Safiri maliza.
Inasema hivi 2:9 nimefika hapo. Inasema hivi 9. Potea 9 nayo. Bali nyinyi ni mzao, bali nyinyi ni mzao mteule, mkuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
bali nyinyi mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, Ndio sisi, sio Arabu sisi tuliomkubali Yesu, mabosi, watu wa miliki ya Mungu ndio mabosi. Muda umeisha eh? Mbona unaisha haraka haraka, inakuwaje mwenyekiti? Zulma zulma nini?
Onyango, mimi unanifurahisha sana. Kumbe hata hiyo dini ya Yesu ilikuwa ni dini ya Waarabu, na dini ya Waarabu inajulikana ni Uislamu. Kwa hivyo unafundisha watu na Yesu alikuwa Muislamu kumbe. Hujatuambia Yesu alikuwa Mkristo hata dakika moja, wala uwezo wake ilikuwa kwa Wakristo ama nini. Kumbe Yesu na utukufu na milki zote ni za Kiarabu, kwa sababu ndio dini ya Mungu, ndio ile ufalme ulitolewa Israeli ikapelekwa Uarabuni. Ndio maana Yesu amekubali, ndio maana tunakubali ni ndugu yetu Muislamu mwenzetu. Waarabu wakimkubali Yesu ni haki yao, sisi tukimkubali ni haki yetu, kwa sababu ni ndugu yetu Muislamu. Wewe umeuliza swali ndogo, hii ahadi ya Mungu anasema Ahadi yangu ni Yesu kuwa mwokozi wa Israeli. Je, hii ahadi ni kweli ilitimia ama Biblia imetudanganya? Hiyo tu. Unakuja, oh, milki za Kiarabu, oh, ngonjera tu hapa. Hii si kwaya. Hapa ni maandiko. Mwalimu wangu, una dakika zako 4 hapa. Hebu mtengeneze huyu mzee taratibu. Timotheo 5:2 inasema mzee usimkemee, muonye tu kama baba. Haya.
Onyango bana, umekuwa muflis sasa. Hii ni kufilisika sasa. Jamani, swali langu ni rahisi. Mungu amewaahidi Waisraeli mwokozi. Mambo ya mkuu, atakuwa mkuu mpaka mwisho ya dunia, inahusiana wapi? Si ataokoa ulimwengu, ataokoa dunia, inahusiana wapi? Je, ilitimia mwokozi alitumwa Israeli? Sema ndiyo, mwokozi ni wa Israeli, kwa sababu hakuna hata andiko moja Yesu anaokoa ulimwengu wala anaokoa Wajaluo ama Wakenya, hakuna. Bali anakataza wanafunzi na anawaambia injili haimtamaliza mpaka mimi nije. Nilikaa pale nilijua haitajibiwa, ndio maana. Kwa hivyo atakuwa mkuu haimaanishi atakuwa mtume. Hii ni kwa wacha basi nigeuze. Basi atakuwa legend. Unajua legend eh? Anakuwa legend kama Haile Selassie. Haile Selassie ni legend, lakini hajatuhukumu sisi wa Kenya, tunamjua. Sasa yeye ni legend, hata mwisho wa dunia atajulikana tu. Bwana Yesu bana alikuwa duniani, alifanya miujiza, alifanya nini? Yeye ni legend, tunamjua mpaka huku. Lakini ametumwa kwetu? Abadan. La. Yeye mwenyewe anasemaje? 15:21. Alisema kuna mwanafunzi Mkananayo. Huyo ni imani yake ilimsaidia, si kwamba Yesu alitumwa kwake. Sikia hapa hivi anasemaje? Ati unasema nyinyi ni maboss. Labda mabox. Unajua mabox?
15:21.
Inasemaje?
Mathayo.
Safi safi. Safi, twende.
Yesu.
Alafu ile andiko ya Yeremia imesema wafalme wa Arabu bwana, haijasema nchi ya Waarabu. Wafalme inakusudia watu. Kwa hivyo watu wakiishi Yerusalemu si maanishi hao watu basi ndio tayari ishakuwa Yerusalemu ni wao. Wakiondoka wanaondoka na Yerusalemu. Sasa sisi ni Wakenya. Sisi tunakuja hapo kwa Wajaluo tunaishi hapa hivi. Haimaanishi sasa sisi kabila yetu itakuwa yao kwa sababu tumeishi na wao. Wacha kuchanganya watu bana. Hata ukishuka huko chini nasema wafalme wa Kiarabu. Si Arabuni, pia ni Yerusalemu wa kimataifa. Hakuna kitu kama hiyo. Twende vitu.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
upande, Naam.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea. Akampazia sauti akisema,
mwanamke wa mipaka ile akamtokea akampazia sauti akisemaje?
Unirehemu.
Nani?
Bwana, mwana wa Daudi.
Huyu anamuomba Yesu amsaidie. Anamwambia Yesu nisaidie, lakini si Muisraeli, ni wa mipaka ile. Yesu alifanyaje?
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Anataka msaada kwa sababu binti yake amepagawa na pepo, anaanguka. Lini ilitokea?
Wala yeye, yani Yesu, hakumjibu neno.
Hakumjibu kwa nini? Kwa sababu anajua ujumbe wake haimuhusu mwanamke, ujumbe wake ni wa Israeli, huyu ametoka nje. Hakumjibu neno, bali wakaongeza maudhi ziada. Nini iliendelea?
Na wanafunzi wake wakamwendea.
Wanafunzi wake wanamfuata Bwana Yesu kwa nyuma, wanamwambiaje?
Wakamuomba wakisema,
si wanamwambia msaidie huyu mwanamke bana, hapana, wanasema nini?
Mwache.
Mwache bana.
Mwache aende zake.
Mwache aende. Hii ujumbe haimuhusu, hii ni
kwa maana kelele nyuma yetu.
anapiga Huyu anatuudhi, anatukera. Twende.
Akajibu akasema,
Yesu sasa anawaongelesha wanafunzi. Labda utuambie alikuwa muongo ama alikuwa amesahau sifa yake ama alikuwa ajui ametumwa wapi. Anasema nini?
Sikutumwa
mimi, sikutumwa Bwana Yesu walio
ila kwa kondoo waliopotea Wa nyumba
wa nini? ya Israeli. Yani anajua kuongea. Bwana Yesu ni mfasaha. Anamwambia yule mwanamke, bana, hii msaada ikuhusu. Mimi sikutumwa isipokuwa kwa Waisraeli. Maliza.
Naye akajibu akaja akamsujudia akisema.
Sasa sikiza, kama we si Muisraeli, nini inatokea? Tunajiita bosi. Twende.
Naye akajibu akaja akamsujudia akisema.
Akisema nini?
Bwana, nisaidie.
Yesu, Nisaidie.
Yesu akajibu akasema,
mimi si Muisraeli, nataka msaada, nisaidie. Yesu anasemaje?
Yesu akajibu akasema, Si vyema kukitoa chakula cha watoto,
si nini? kuchukua chakula cha Waisraeli nani?
na kuwatupia Mbwa.
Mbwa. Yesu anajua kama wewe si Muisraeli, wewe ni mbwa. Unajiita boss?
Sasa sijui ni German Shepherd ama ni ile bulldog ama ni hizi tu za barabarani Tutamaliza andiko kwa sababu yule mwanamke aliridhia, ameridhia kuwa mbwa, ndio maana akasaidika.
ama ni popi.
Lakini angesema mimi ni mwanadamu, angeambiwa ondoka. Alisema nini?
Akasema
ukitaka msaada wa Yesu ukubali wewe ni mbwa. Yesu na yule mwanamke akajibu nini?
Ndiyo Bwana,
nimekubali mimi ni mbwa.
Lakini mbwa
hata hula
makombo yangukao mezani.
Wewe mbwa akikuja kwako wakati umeamua kula nyama ama uko katika sherehe, ukampatia nyama ukamtupia mfupa, inamaanisha ule mbwa amekuwa wako?
Hapana.
Hapana. Yesu alimsaidia ule mwanamke akamwambia nini?
Hata inasema ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako yani umekubali kuwa mbwa,
si mimi, imani yako ya kukubali kuwa mbwa ni kubwa sana, na iwe kama itakavyo.
ni kubwa, na iwe kama utakavyo,
Si kwamba mimi ndo nakuponya, hapana, mimi nakusaidia tu kwa sababu imani yako ni kubwa. Lakini ujumbe wangu ni kwa wana wa Israeli. 7:21. Kuna watu watakuja hapo wakisema sisi ni wafuasi. Imeisha? Sasa acha tutakuja hiyo mara ya pili. Kwa hivyo ukija ukiharibu mazingira ujue. Haya.
Haya. Nafikiri tusipoteze muda, ni dakika zako mbili kuuliza swali, alafu unakuja kusawazisha dakika 3 baada ya kujibiwa kwenye dakika 5. Njoo hapa hapa uulize swali. Fanya mazoezi. Unataka kumpiga ngumi? Haya, karibia.
Haya, hakuna shida. Saidi upo?
Nipo kabisa.
Naona umejaa Kigalatia kwa mezani, asante. Sasa ni muda wa maswali, dakika 2. Naomba unipatie 10:16 Yohana Injili.
10:16 Yohana Inasema hivi?
Injili.
10:16 kitabu cha Yohana.
Safi.
Inasema nafika. Na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili.
Yesu anasema ako na kondoo wengine ambao sio wa hili zizi.
Na hao nao, imenipasa kuwaleta.
hao kondoo nao Inafaa Yesu awalete, twende.
Na sauti yangu, wataisikia.
sauti yangu Safi.
Kisha kutakuwa kundi moja Na mchungaji mmoja.
na nini? Bas, nafikiri imeeleweka wazi. Yesu anasema ako na kondoo wengine ambao sio wa hili zizi. Hao kondoo imemfaa pia awalete. Swali langu liko hapo. Hawa kondoo Yesu anafaa kuleta ni kina nani? Maana umeleta habari ya kondoo na mbwa, anakuja kutengenezwa kwa baadaye, narudi nyuma. Kondoo kina nani? Zizi ni nani? Sijui kama naelewa eh? Wale kondoo wanafaa kuleta ni kina nani na zizi ni nini? Haya mwenyekiti, nimemaliza. Hata mbili hazijaisha nafikiri eh? Bado moja. Ah, tulia kama bado moja. Pembeni huko, hiyo moja lazima ni hifadhi kabisa. Mwalimu wangu ametoa aya, hebu nipatie, ametoa aya ya Mathayo 15, hiyo ametoa 21 akatia magugu. Tena anasema mwanamke amekubali kuitwa kwa hii imani hii ndiye aponywe, sawa eh? Hebu nipatie Yohana 4:34 nimalizie na hiyo, twende.
Yohana 4:34. Yohana 4:34.
Kijana mwelevu, unaona kazi leo, twende eh?
Inasema hivi 30 Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki Niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
nini? alafu
Hamseme nyinyi bado.
Inatosha. Kumbe Yesu akisema chakula maana yake ni kazi. Kwa hiyo chakula si pilau ile unadhani, hapana, kazi. Kazi aliyotuma Bwana Yesu kufanya hiyo kazi ndio ilikuwa imempeleka kufanya. Kwa hiyo swali langu liko sasa kujaza mambo mengi. Mwenyekiti karibu. Acha niachie hapo. Na mngoja kwanza nione vile atatembea na nije kutia tiba ya mwisho. Tibi.
Haya. Ametumia dakika zake mbili vizuri na ameuliza swali yake, nafikiri imeeleweka. Nafikiri wale ambao wamefuatilia, mnakumbuka Onyango alianza na stori za punda, mara mbwa, sasa ni kondoo. Sasa sijui next itakuwa ni nini, kuku. Msisi tunasikiliza tu. Njoo Bwana Kasim, dakika 5 uweze kujibu. Sasa ni pilau sijui na nini. Dakika 5, swali umelisikia vizuri nafikiri.
Naona swali limeeleweka. Ameuliza swali zuri sana. Sasa ameanza kuona ujanja pia itasaidia. Kondoo ni kina nani? Zizi ni kina nani? Swali zuri sana. 50:17 kitabu ni cha Yeremia. Tuanze na Kwa sababu hao ndio kondoo wanajulikana.
50.
50:17 Yeremia inasema hivi mwalimu, Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Inasemaje? Israeli Basi kwa hivyo Yesu akisema ninao kondoo wengine, anamaanisha kuna Waisraeli wengine ambao hawaishi hapa. Hao Waisraeli pia inawahusu ujumbe wake. Inawahusu pia ujumbe wake. Je, ni ukweli kuna Waisraeli waliokuwa wanaishi nje ya Israeli na ujumbe wa Yesu unawahusu? 11:17 Matendo. Vizuri sana.
11.
Ndo wao zizi. Yaani swali lako unaliua kifo cha mende, hata dakika moja ni nyingi.
11
11:19.
11:19 Matendo ya Mitume.
Alafu
Inasema hivi 11:19.
Naam.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia,
Basi wale wale waliotawanyika sasa kutembea kwa ile dhiki iliyotokea
kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike, Kipro, Antiokia, wasilihubiri lile neno
shuka safi, sawa, naam, wasijaribu kuhubiri neno la Bwana Yesu ila Peke yao, yani kondoo ni hao peke yao ndio inahusu.
ila kwa Wayahudi peke yao.
Hata kama wako Foinike, ukikuta huko kuna Mjaluo na kuna Myahudi, unahubiria Myahudi. Ukikuja hapa hivi sehemu hapa Siaya, ukute hapa kuna Myahudi na hapa habari ya Yesu uhubirie Myahudi peke yao. Je, Bwana Yesu, watu wengine wakuja wakasema wanakufuata na si Wayahudi, vipi habari zao? 7:21, twende vitu.
7:21 Mathayo.
Wacha tuharibu kabisa kidogo kidogo tu, yani tufundishe tukigusia huku. Unajua saa zingine ukifundisha tu kwa kumelegeza watu hawaelewi.
Si kila mtu,
Si kila mtu jamani, wa Kristo ambao mnamlilia Bwana Yesu, si kila mtu
aniambiaye Bwana Bwana,
si kila mtu ambaye anasema oh, Bwana Yesu mimi nampenda, ndio mwokozi wa maisha yangu, ndio atafanyeje?
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali shuka Wengi
Wengi wataniambia siku ile.
Kuna watu wengi watakuja kwa Bwana Yesu na si Waisraeli, wamwambie Bwana Yesu nini?
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Yesu, Yesu, The lame will walk, the blind will see in the name of Jesus.
Rivasaika.
Hatukufanya unabii kwa jina lako. Endelea.
Na kwa jina lako kutoa pepo.
Pepo toka na kukemea katika jina la Yesu.
Rivasaika. Zika na roiro shamba la mananasi. Haleluya.
Wapata khushu za uongo.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kuna mwingine hapo alituambia leo ndo kiama, eh? Hawa watu wana balaa, watakuja kwa Bwana Yesu wamwambie Yesu, bana, tulikuwa tunafanya miujiza kwa jina lako, tunapoa pepo kwa jina lako. Yesu anawaambia nini?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe.
Nitawaambia wazi, Nyinyi mimi siwatambui, siwajui.
Ondokeni kwangu,
Tokeni hapa. Yesu anawafukuza hao watu na walikuwa wanafanya kwa jina lake. Kwa nini? Endelea.
Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Nyinyi mtendao, Ndio maana matatizo haya yote mnaingia ili mkifukuzwa huko sehemu ambayo mnakimbilia ni moja tu, hamna makimbilio mengine. Qur'ani sura 7:158 iko wazi, kila siku inawaita mpaka kiamu saa. Utasikia tu ukiambiwa hayya ala alfalah, kujeni kwa kufaulu. Nyinyi mnaendelea tu na mambo yenu, watu wanaenda huko katika kufaulu. Shuka vitu, sema
Sema, ewe Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nyinyi nyote.
hakika mimi wapi? Kila sehemu, sisi kwa Arabu pekee hapana, nyinyi nyote. 25:52 malizia Qur'anul Karim 52 Anasema ati anatumwa sehemu moja sehemu nyingine kwa Waarabu peke yake.
25 52.
Nani alikwambia? Twende vitu.
Inasema na kama tungetaka
Mwenyezi Mungu kama angelitaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
watu wa Siaya wakwenda nabii, Kisumu nabii, kila mji mwonyaji wao, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
kwa watu wote.
Ndo nabii wako, umkubali, usimkatae, na hata ukimkataa pia haumdhuru, lakini ukumkubali ni faida yako. Asante.
Haya, Bwana Frederick Onyango, njoo hapa jitetee kidogo, usiseme tunakuonea. Na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, lakini bado Ni Waisraeli, kama vile Wakenya wengine tuko nao ambao hawaishi Kenya, wako Uganda, bado ni Wakenya wale wale. Haya.
Haya, asante. Japokuwa mwenyekiti lakini una magugu mengi, sijui kwa nini. Haya. Kwanza kijana, pole sana. Pole sana. Hilo andiko umetoa hukujua ni mtego. Nimeweka andiko hapa, katoa andiko Israeli ametawanywa. Hebu rudia Yohana 10:16, tulitoa andiko Yesu anasema na kondoo wengine nao ambao si wa hili zizi. Nikauliza nini maana ya zizi? Hakujibu. Hiyo ni kiwanja kikubwa kwake, hajasema. Zizi maana yake hajasema. Amesema tu Waisraeli wametawanyika kule nje au ndio waliletwa. Zizi hajataja. Kaza kabla hujasoma Yohana, hebu kwanza nipatie Ezekieli. Ezekieli 34:31. Nini maana ya zizi? Nini maana ya kondoo? Na hao wengine ambao Yesu wako nje ni kina nani? Hakujibu, twende.
Ezekieli 34 34 31.
31. Safi kabisa.
Haya, kitabu cha Ezekieli 34 31 inasema.
Soma.
Haya, inasema hivi. 34 31.
31. Safi.
Inasema, na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu.
Na nyinyi kondoo zangu, Mungu anasema kondoo za malisho yake Subiri, kumbe wanadamu ndio kondoo.
ni wanadamu.
Nani yuko hapa ambaye si mwanadamu? Mkono juu. Hakuna. Hata nyinyi nyote ni makondoo, nyinyi wenye kanzu hapo nyote mmekauka hivyo. Nini maana ya zizi? Nisomee aya 14 hapo hapo, soma. Huwezi ruka hiyo, ni Mungu ndiye amesema, anapigia mwanadamu mfano, hata akikuita mbu ni Mungu amekuita. Twende.
Aya 14 inasema, nami nitawalisha malisho mema.
Safi.
Pa juu ya mlima ya mahali palipoinuka pa Israeli, litakuwa zizi lao.
Pa Israeli Oh, kumbe ukisikia zizi maana yake ni Israeli. Kwa Israeli ndio zizi, kondoo ni wanadamu. Kwa Yesu anasema kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, maana yake niko na watu wengine ambao si wa Israeli, hao naye amenipasa kuwaleta. Kina nani? Yohana 17:18, Injili soma.
Yohana 17 18.
18. Alafu akatoa aya, kuna watu wanatoa mapepo kwa jina la Yesu wakifanya muujiza, lakini Yesu atawakataa. Ni kweli wale manabii wa uongo ambao wanatumia jina la Yesu lakini hawatumii ukweli. Nyinyi msikitini hamtoi, kwa nini? Mbona hujaambia watu? Nitakuja hapo utapata nyundo. Soma hiyo.
Nasema kama vile ulivyompa mamlaka, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Hey. Yesu anasema kama vile Mungu alimtuma ulimwenguni, nami vivyo hivyo Bas, kwa Yesu alituma ulimwenguni, wao nao wakatumana ulimwenguni.
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Lakini kwa sababu amebipu, hebu nipatie Qur'ani 72 aya ya kwanza. Kijana kabipu, twende.
Qur'ani 72 1.
Qur'ani hiyo moja. Changamka, muda unakwenda. Tunaona mwenyekiti anakwenda.
Aya Safi.
Safi.
72:1 Qur'ani inasema hivi.
Kimbiza mkono 1 3 inasemaje?
Sema.
Sema.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Hivyo basi
Inasema inaongoza katika uongofu.
Kwa kuna siku Muhammad walisikia wakisoma Qur'ani, majini jochiende walisikia Qur'ani nasoma wakasema tumeamini, tumekubali. Hao ni majini ndani ya Qur'ani. Baada ya kuamini wakafanyaje? Mstari wa 14 hapo soma.
14 nasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu, na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
alafu walio Basi kwa hiyo kuna majini walisikia Qur'ani wakasilimu. Kwa hiyo kuna majini Waislamu, ndio maana mkemee msikitini. Kwa hao ni ndugu zenu, kaeni nao. Ndio maana hujasema hiyo, umeficha huko pembeni. Kijana posho hilo. Au mwenyekiti, ushafika amefika? Au niongeze? Sekunde 30. Aje. Yohana 17 msomaji, aya 20. Nakumbuka kuna kitu alitoa hapa magugu, soma hiyo.
Inasema wala si hao tu ninaoombea,
Si hao tu ninaowaombea,
lakini wale watakaoliamini neno, watakaoniamini ya neno lao.
watakao kwa sababu Bas, kwa hiyo Yesu aombee Israeli peke yake. Hata wewe ukikubali sasa Muislamu, njoo tunakubatiza unaenda kanisani. Hata ukikubali mwenyekiti, tunakubatiza unaenda kanisani ukikubali leo. Sawa? Barikiwa.
Na jini akikubali utamba. Maana umefundisha watu hapa kuna majini wengine Waislamu na wengine sio Waislamu. Mbona huja kusema tu ukweli? Imeandikwa wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo. Kanisani mnawatoa kila siku. Anauliza kwa nini msikitini hamwatoi majini? Hebu kama nyumba yako sio chafu utaosha? Haina kitu, iko safi nyumba, haina majini, tunatoa nini? Labda tutoe mikeka nje turudishe. Lakini nyinyi mnatoa majini kwa sababu factory iko hapo. Tusiingie huko, unajua utaumia.
Acha nipatie watu wa nje waulize swali. Walimu tutaulizana maswali magumu. Aya, njoo uulize swali. Na uwe uko sawa, usikuwe umepita kwa Mama Amina. Uwe uko sawa. Tunataka mtu ako soba. Karibu. Wa salam. Habari yako? Wanakuita nani?
Ochieng.
Ochieng, uko na swali?
Niko na swali.
Aya, uliza.
Swali la kwanza. Nilikuja nikakuta kama nasoma kitabu cha Luka 4:16 na mkasema kwamba hiyo ni thibitisho kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Na swali ni kwamba je, Yesu alikuwa Muislamu? Au kwanza soma hapo kwanza.
Akaenda Nazareti.
Yes.
Hapo alipolelewa.
Yes.
Na siku ya Sabato.
Yes.
Akaingia katika sinagogi.
Yes.
Kama ilivyo desturi yake.
Kwa hapo sasa akaenda wapi?
Nazareti.
Akaingia wapi?
Sinagogi.
Vile Siku la Okay, Luka 23:54.
ilikuwa desturi yake. ya Sabato. Luke 23:54.
Sabato ni nini? Ama siku gani?
Haya. Sabato. Luka 23:54.
54.
Inasema na siku ile ilikuwa sikukuu ya maandalio.
Yes.
Na Sabato ikaanza kuingia.
Ikaanza, continue mpaka 56.
Inasema Na wale wanawake waliokuja nayo toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
yes.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa.
Ina maana kwamba pale kwa Yohane, pale kwa Luka 4 ni kwamba Yesu kama desturi wake alikuwa anaingia pale sinagogi siku la Sabato. Wenye walikuwa wanafuata pia vile desturi yao ilikuwa ni kwamba walikuwa wanaingia kule hekaluni siku la nini? La Sabato. Je, Yesu alikuwa wapi Muislamu? Kwa maana Waislamu wanaabudu pale msikitini siku la Friday. Swali hiyo.
Unaona swali nzuri kama hiyo? Hii ni swali safi kabisa. Yaani Onyango, hii inaonyesha ya kwamba watu wanasikiliza sana Waislamu kuliko wewe. Masomo yote wamefundisha hawana swali nayo, hawakuelewi, wametuelewa. Ndo mwalimu mzuri akifundisha anapatia wanafunzi nafasi ya kuuliza maswali. That's a good teacher. Ukiona mwalimu hataki kuuliza maswali yeye mwenyewe ajui. Haya bwana Kasim. Njoo huyu anauliza kwa sababu nafikiri tujibu tu, au sio? Tujibu tu. Watu wa nje unajua wakati mwingine wanaweza enda nje ya mada, tusiwachukulie kama walimu. Maswali yoyote watakayouliza tujibu. Sawa eh? Anauliza swali. Kama Yesu alienda sinagogi siku ya Sabato, na Sabato ni Wakristo wanaenda kanisani, na Waislamu ni Friday wanaenda msikitini, kiaje mnasema Yesu ni Muislamu? Aya.
Ni hivyo sio? Ama ameongeza swali huyo? Iko sawa hiyo? Iko sawa eh?
Anasema ujibu hivyo hivyo.
Najibu hivi, ujua urudi hapa tena, si ati unarudi tena kuuliza. Hiyo ilikuwa nafasi moja ya lifetime chance. Na ushaipata na umeiharibu. Lakini kama ndio mafundisho ambayo itakunufaisha na kufaidisha, kwetu hatuendi siku ya Ijumaa peke yake. Hapana, hata hiyo Sabato tunaenda, Jumapili tunaenda, Jumamosi tunaenda, Jumatatu yote, na tumejifunza kwa Yesu. Nyinyi sijui hiyo Jumapili peke yake mmejifunza kwa nani, ama Sabato peke yake mmejifunza kwa nani? 18:1 Luka.
Haya, 18:1 Luka. Inasema hivi. Akawaambia mfano ya kwamba imempasa.
Ya kwamba Sasa ana mwanafunzi unaona maji imezidi anaenda kufanya nini research huko. Na pia atakuja kumjibu. Sisi sio atakuja kumjibu ile majibu ashampea.
Hatari.
Anampea marking scheme kwa sababu pia anakuja kumjibu. Soma.
Akawaambia mfano.
Anaambia ukipanda unijibu hivi. Ujue mwalimu ananikwambia hivi lakini mimi najua jibu. Jibu ni hivi sawa. Twende.
Akawaambia mfano.
Akawaambia mfano nini?
Ya kwamba imempasa.
Imewapasa
Haya, zimerudi.
Tunazikemea zote, sijui Onyango zishindwe.
Shindwe katika jina letu. Ribakiuna.
Unajua hizi haziko huko msikitini alafu unaanza kutufuata huku nje. Tutazikemea katika jina langu. Twende.
Akawaambia mfano ya kwamba imempasa kumuomba Mungu siku zote.
Akaambia mfano nini? Siku zote. Ile kwenda siku ya Sabato ni desturi, yani ni mila, si ibada, ni desturi kawaida. Umeona? Kwa hivyo ukiwa na kawaida yako unafanya hivyo, lakini ya ibada ni siku zote, si siku maalum, siku zote. Umeelewa? Twende katika Qur'ani pia 24:36, alafu sasa nione kama kuna magugu iliyobaki, maana naona yote hapa hivi yameshanielewa. Mwalimu hata na mambo mengi. Tunarudi hapo kwenye zizi na Waisraeli. Amesema watu ndio kondoo. Jamani, watu kwani Waisraeli ni wanyama? Si Waisraeli pia ni watu? Ni watu. Sasa kama umeitwa wao ndio kondoo, wewe usikubali kuchukua hiyo title. Mchungaji, twende.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake, yani huko misikitini,
Iseme Wapi? Yaani nyakati tano, mara tano kwa siku moja, si siku ya Sabato peke yake ati tunafanya mara tano ama siku ya Ijumaa peke yake, hapana, siku yote tena mara tano. Lau kama hii ingekuwa njia ya ukombozi na njia ya uhakika ya kwenda mbinguni, hatungejisumbua kufanya hivyo mara tano. Tungekuja kukaa na nyinyi kule, tungojee tu siku moja, tunaenda kanisani tuimbe, alafu turudi. Lakini kwa sababu ndo njia ya pepo, hata ikifanywa vile inavyofanywa sisi tunafuata kwa sababu imeandikwa. Endelea.
Inasema na humo litajwa jina, na humo Na humo humtukuza asubuhi na jioni.
Naam. Lifanywe nini? na nini? Limtukuzwe asubuhi na jioni. Tosha. Kwa hivyo mpaka hapo hivyo nadhani hiyo kiswali lake imeeleweka na limekufa kifo cha mende. Hizo dakika ambazo zimebaki tuende sasa 15:21. Wewe ndio uko na swali, ngoja utauliza, nikimaliza utapewa nafasi. Hebu nisome maelezo ya Biblia kwa sababu walioandika Roho Mtakatifu wanasema Yesu hakwenda kwa msikiti, alienda kwa sinagogi. Sina shida, Yesu mbona hakwenda kwa msikiti akaenda kwa sinagogi? Waliotafsiri Biblia wameongozwa na Roho wa Mungu. Na tunaamini na nyinyi mnaamini kuwa hawadanganyi kwa sababu wameongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu aliwaongoza wakatuandikia huko ndani. Ukiona neno sinagogi linamaanisha nini?
Linamaanisha hivi, sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi Hiyo ni kama kusema mkate na bread. Kwa nini Yesu alikula mkate na hakukula bread? Hiyo ni same tu. Labda useme hii ni buffalo na hii ni sliced, lakini yote ni mkate. Asante.
Asante Bwana Kasim, nafikiri amejibu maswali yake. Kwa nini Yesu alienda kwa sinagogi? Kwa sababu tafsiri ya sinagogi kwa mujibu wa Biblia ni msikiti wa Wayahudi, na Yesu alikuwa Myahudi akaenda msikitini. Myahudi akienda msikitini anakuwa Muislamu, Myahudi akienda kanisani anakuwa Mkristo. Swali ungejiuliza, kwa nini Yesu hakuenda kanisani? Hiyo ndio swali mungejiuliza kabla ya kuja msikitini. Nafikiri Bwana Onyango unazo dakika 3 hapa, njoo uweke viraka alafu tuende kwa swali lingine.
Haya, asante. Kwanza msomaji, nafikiri muulizaji aliweka mambo wazi.
Naam.
Hao wanasema Waislamu, na alikuwa anauliza kwa sababu kuna Muislamu alifundisha hapa kabla mjafika kudai kwamba Yesu ni Muislamu, na hilo andiko hakuna. Hata utafute ni kama kutafuta sindano baharini, huwezi kupata. Hakuna Biblia mzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo Yesu Muislamu hakuna, hutawahi pata. Ndio unaona alijenga swali lake akaliweka vizuri na akatoa andiko la Luka 4:16 4:16 na 23:54. Yesu alienda, maana kuna Ijumaa maandalizi na kuna Sabato, hata Sabato Yesu anaingia. Nisaidie baruani msomaji.
Baruani.
Qur'ani, baruani iko hapo, ndio hiyo tafsiri.
Haya.
Hiyo si baruani unashika Qur'an tafsiri baruani samani. Maida nini?
Nilikuwa nimesikia African Bible.
Oh, hapana. Ndio hiyo.
Baruani.
16:124 nipigie.
Haya.
Sikiliza habari ndio hiyo.
16 124.
124. Safi.
Haya, wacha nifikie hizo nyanja mwalimu wangu.
16.
Kimbiza mkono dakika 3 twende.
124.
Safi.
Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi aliwekewa wale waliohitilafiana kwa ajili yake.
hakika Oh, Qur'ani ikaweka wazi Sabato Jumamosi iliwekewa wale ambao walileta ihtilafu. Mwanadamu ndio kapewa ihtilafu. Ndio swali lilikuwa limejengewa hapo. Maliza.
Inasema na hakika Mola wako mlezi bila ya shaka Atahukumu baina yao siku ya kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana.
atafanyaje? Nipigie sherehe yake hapo chini.
Inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Waislamu msitukuze siku ya Friday
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Subiri hapo. Kwa mmekataza msiache Jumamosi muende kwa Friday, acheni ujanja. Friday halas ilikufa kitambo, miaka ya nyuma nyuma huko. Kwa nini ilikufa nyuma nyuma huko? Funga hiyo Qur'ani. Nipatie tena Farsi 2:65, maana swali limetoka kwa ndio mimi namalizia, twende. Na huwa kabisa, twende.
Haya, 2 Ya 65.
65 Farsi, twende. Safi.
Suratul Bakara.
Ndio hiyo.
Haya, sadakta. Inasema hivi. Na kwa yakini, mmekwisha kujua habari za wale walioasi
kwa yakini miongoni mwao
katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, tukawaambia kuweni manyani wadhalifu.
basi Wadhalilifu. Maliza hiyo aya inayofuata.
Inasema kwa hivyo tukaifanya adhabu,
tukaifanya hiyo punishment
hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao.
na wale Subiri na malizia na aya mwisho mwenyekiti. Kwa kumbe wale ambao walikuja nyuma wakivunja pia watakuwa nyani. Nani ambao walikuja nyuma? Qur'ani 62:3 aya mwisho nikabidhi maiki, soma.
62 Aya 62:3 Qur'ani Inasema hivi.
3, soma, changamka. inasemaje? Changamka.
62:3 inasema na yeye ndiye aliyemleta mtume.
na amemleta 62:3.
62:3 na amemleta kwa watu wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Kumbe Waislamu mmekuja nyuma, na wale waliokuja nyuma mkivunja Sabato mnakuwa manyani. Barikiwa sana. Unapenda mic wewe.
Haya, Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Luka, walio wa mwisho watakuwa wa kwanza katika ufalme wa mbinguni. Na kweli umekubali sisi tumekuja nyuma Na umekubali wale waliopewa Sabato waligeuza wakakuwa manyani.
kabisa. Hatari.
Na we bado unashika Sabato. Sijui kama unataka kuwa nyani au unataka, yani wewe umetoka kwa punda ukakuja kwa umbwa ukakuja kwa kondoo, sasa umeenda kwa nyani. Tatizo yako ni nini? Unataka nini wanyama? Wamekusumbua ati ni maandiko. Kwa hivyo nafikiri mafundisho yatafikia hapo mwisho mafundisho yetu. Kuna swali? Itatosha? Labda tupunguze muda dakika moja basi, njoo ulize swali. Kuna swali ya Kiislamu ili ikuwe fair inshallah. Uje ulize rafiki yangu dakika moja haraka haraka kwa ajili ya msikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Waislamu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa swali langu ni swali kidogo tu, kwa nataka kuuliza kwa niaba ya Waislamu. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Hapo kwa wanafunzi 12 kuna Mwafrika alikuwa hapo? Hiyo pekee.
Aya, Bwana Onyango usijifanye uko Google. Swali imewekwa hapa, bonge la swali. Wanafunzi, kati ya wanafunzi hao 12, usiende kuambia oh kuna wengine 70, umeulizwa kwa hawa wanafunzi 12 ili tupate representative wa Afrika, kama vile mtume alikuwa na Bilal ibn Rabah. Alikuwa mweusi kama wewe, ni vile alikuwa sura yake ni nzuri kidogo kuliko yako, lakini swali, kati ya wanafunzi hao 12 kuna Mwafrika? Haya.
Unaweka mipaka maana umejua je jibu. Bilal bin Rabah unaandika usitoe nivae kanzu. Hakuna mpaka kiyama hakuna. Kwanza nafikiri swali limeeleweka katika wanafunzi wa Yesu 12. Kwa hivyo unafaa uelewe wanafunzi wa Yesu si 12 tu, ni wengi. 12 ni wale kutembea naye kila siku. Hata mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Hata wanafunzi wenyewe walienda kufanya wengine wao wanafunzi. Kwanza tuelewe hilo. Mwalimu wangu, Kwanza nipatie Mathayo 10.
Naam.
Tulipiga andiko kusikia. Yuko mwingine ambaye si Mwisraeli, yuko Mwafrika, mkana nayo kabisa, yuko hapa, twende.
Mathayo 10.
10 mstari wa 4.
10 mstari wa 4.
Huyu akasema oh, huyu ni yule aliyekuwa amekubali. Ndiyo yuko, twende.
Inasema Simeoni Mkananayo.
Basi ndio huyu hapo Mwafrika, Mkananayo kabisa, si Mwisraeli, Mkananayo ndio huyo. Tunaenda kwingine. Kando na hao 12, je, Yesu alikuwa na wengine? 10:1 Luka, soma.
Haya 10:1. Kitabu cha Luka.
Swali zuri. Kwa hivyo washaelewa Yesu ndio bingwa nabii atuma dunia nzima. Hakuna. Ndani ya Qur'ani mngetupatia majina wanafunzi wa Muhammad tuone kama kuna Mwafrika, si mngetoa? Hakuna, ni nyinyi tu mnang'ang'ana, hakuna hata mmoja. Twende.
Inasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70.
Baada ya hayo Yesu aliweka wengine 70.
Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alikusudia kwenda.
Sasa ukija useme Waafrika, njoo toe list ya majina yao, tuambie ni nani ambaye si Mwafrika hapo, toa. Biblia imesema wazi wale wanafunzi Yesu alituma na 70, tena waende kila mji kila mahali. Si Yesu waende, ulikuja kupiga kiraka, waende kila mji kila mahali, mahali amekusudia kwenda wenyewe, hawana mpaka. Sawa eh? Matendo 2:5. Kijana kumbe hajanielewa, soma hiyo.
Haya Matendo. Matendo 2:5.
Kijana ameweka magugu akatuma swali.